Kaka, nimechoka. Unajua nimechoka. Yaani ninavyokuambia hapa, kila biashara ninayoifanya haiendi, na kikubwa zaidi kinachonichanganya kwenye kichwa changu ni hayo madeni. Nina madeni mpaka nasema Mungu wangu, sijui itakuwaje. Yaani hapa ninapokuambia Jumanne nina rejesho la Asa, Alhamisi nina rejesho la Black, ikifika Jumamosi ndo kuna au kausha damu. Yaani hata sijui naingilia wapi mimi. Ndio hivyo, mimi naishia kumuomba Mungu tu, maana sasa yani hata sina mtu wala sijui hata naelekea wapi ili kupata msaada. Kikubwa zaidi nina madeni, yani hayo madeni mimi ndio yananichanganya akili yangu. Yani ninadaiwa hapa kinakuwa sijui. Ah, we kaka, acha tu yani. Basi kaka, naye fanya namna yoyote huko basi, kama unaweza kunisaidia mwenzenu.
Unamsikia dada anavyolalamika? Unamsikia dada anavyolalamika? Anavyolalamika ni kama mzee wetu pale nyumbani akiwa anadai hela ya umeme.
Ni?
Sasa hii dili. Hii dili mimi nakwambia. Haki ya Mungu, hii dili.
Kagolo, usije ukaniletea madili yako ya kitoto kitoto. Mimi madili kama hayo sitaki.
Utaki. Utaki na kuuliza utaki? Utaki. He. Hii hela kama utaki shauri yako. Nikipata hela uli kachori.
Ah. Ukininyima kachori na mimi nakunyima dumu langu la maji baadaye.
Na serious. Tunaenda twende.
Lakini hatujawahi kuongea naye hata siku hiyo. Hata siku moja hatumjui. Wewe Kagolo, wewe utakuwa kichaa. Atatuelewa sisi yule.
Sikiliza. Niachie mimi. Mimi ndio technician. Naenda kumaliza hizo. Twende. Twende.
Twende basi.
Kwa hiyo kaka, basi angalieni namna jamani ya kunisaidia.
Shikamoo dada.
Aya. Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Mwambie.
Yu hapa huyu.
Vipi, mna shida?
Tuna shida sisi, wewe ndio una shida.
Sisi tumekusikia wewe unanung'unika hapo una shida. Kwa hiyo sisi tunataka tukusaidie.
Mimi nina shida? Shida gani?
Ndio. Tumepita hapa tukakusikia unalalamika. Na matatizo unalalamika, sisi hapa tuna bibi yetu. Bibi yetu sisi mtaalamu. Anaweza kusaidia matatizo kama hayo ya kwako wewe. Anaweza kukusaidia na matatizo yakaisha kabisa. Sawa. Ndio.
Ni watoto. Hicho mnachokiongea cha kweli au?
Kweli kweli.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kweli.
Si bibi yetu mtaalamu. Kama unataka kuamini. Kama unataka kuamini, twende nyumbani. Twende nyumbani kwa bibi.
Twende. Twende, Twende.
twende wewe.
Twende.
Hii. Hataki kupona huyu. Basi kama hutaki, baki na matatizo yako. Lakini si bibi yetu anajua kusaidia.
Twende.
Wewe dada. Twende ukasaidiwe, bibi yetu sisi ni mtaalamu. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Anakusaidia na matatizo yako yanaisha yote. Wamekuja walikuwa na watu kama wewe, walikuja kama 10 na wamesaidiwa, wamepona. Sasa kila mtu maisha yake yako vizuri.
Twende, twende.
Anaweza kukusaidia wewe.
Twende.
Akakufungua nyota yako ikawa inang'aa.
Haya basi twende.
Twende, twende.
Eh, huko.
Akia nani tena? Bibi yangu anaweza kusaidia. Kabisa, walai, walai tena, walai tena.
Dada,
Nitashukuru.
Bibi kasema tupite ndani.
Kwanza yuko uwanjani chini ya jiwe, nani atakachokoza wewe mwenyewe. Kwanza yuko uwanjani chini ya jiwe, nani atakachokoza wewe mwenyewe.
Nani ataka mchoko aseme mwenyewe.
Pweza yuko mwambani
chini ya jiwe, nani ataka mchoko?
Nakuja na mgeni hapa.
Eh?
Nakuja na mgeni hapa. Sawa sawa sawa. Nimemuona toka huko. Ndio maana mmekuta nimejiandaa. Haya. Gani ana matatizo? Shaona toka kitambo. Weka sadaka yake. Ili wamizimwe waone kote dunia nzima wanakuona.
Kishaweka, kaweka.
Ah, mjukuu wangu. Ha? Shona una matatizo sana. Sasa nataka uongee matatizo yako yote nikusikilize.
Pige nani gazia, pige nani gazia, mama yupo, bibi yupo, pige nani gazia.
Haya, ongea mjukuu wangu. Hapa ndo umeshafika, matatizo yako yote sawa, ndio yamefika mwisho, yatakwisha yote.
Sawa. Yaani bibi, mi naomba unisaidie. Mimi kila biashara ninayoifanya sifanikishi. Yaani sijui hata nikwambieje. Na kikubwa zaidi kinachoniumiza, nina madeni makubwa na wananisumbua sana.
Haya haya, taisha, taisha, taisha.
Kwa bibi yangu nilikuwa naomba, yaani niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie bibi yangu, haya matatizo yaishe, maana nahisi kuchanganyikiwa.
Mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi. Hapa umefika ndo mwisho wa maneno hapa. Kila kitu kitakwenda sawa. Kila kitu kitakwenda sawa, wala usiwe na wasiwasi.
Nitashukuru sana bibi yangu.
Ha, sawa sawa. Kagolo?
Bibi.
Kagolo?
Naam bibi.
Hebu weka ubani.
Tayari bibi.
Ndio hivyo shoga yangu Amina, yaani mimi nimeshachoka jamani. Matatizo mwenzako yamenizidi. Yaani najuta kuchukua hii mikopo. Maana mikopo yenyewe pesa zote nimewekeza kwenye biashara na biashara zote nilizojaribu kufanya hamna hata moja ambayo imenifanikisha. Yaani mwenzako nikipita tu hapo nikikutana na mtu ananidai natafuta uchochoro kwa kuingilia. Kweli haya maisha hata sijui nifanyeje.
Sikiliza Jema, nikwambie rafiki yangu, hilo kwako naliona ni kubwa sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni dogo sana. Zidi kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu atakusaidia.
Hivi uganga umeanza lini? Makubwa ya Jongo. Rafiki yangu Amina. Kwa hiyo shida zako za mikopo huko ndo unakuja kuleta utapeli kwenye uganga? Alafu na ninyi mnaacha kwenda shule kusoma, mnaungana kuwa tapeli na mama yenu. Waone kwanza vijuso vyao.
Bibi, si tuko ndani tunajisomea, maana kesho tuna mitihani ya jiografia.
Mngekuwa na mitihani mngekuja kufanya utapeli hapa. Utapeli tu nyie, familia ya ajabu. We rafiki yangu Amina, we unanitia aibu. Yaani unajua kabisa shoga yako mimi matatizo niliokuwa nayo, unakuja kunifanyia mimi utapeli? Afu sio kunifanyia mimi shoga yako ambaye unajua matatizo yangu yote fika na kwambia. Leo unakuja kunifanyia utapeli? Rafiki mbaya wewe. Kwanza hela yangu iko wapi?
Imeshachukuliwa na mizimu.
Koma. Mizimu? Hii mipaka yako unaofuga humu ndani ndo mizimu? Tena ukome.